Hii hakikisheni mna moja. Ni sehemu ya hamasa ya klabu yetu.
Adokie.
Kwa hiyo tunapenda watu kama hao mwe mnawapa air time ili waweze kupusha ajenda zetu.
Ana mashindano yake alishakuja mjini hapa.
Twenzetu.
Sawa Jimmy, tuambie mafanikio ya mwananchi chongo nini kujisajili.
Tunaye huyu kujisajili.
Toka umekuja Dodoma mpaka sasa, hali ya wananchi kujitokeza ikoje?
Kwanza kabla tujaenda huko, tupo Jamhuri, sio? Na leo kulikuwa na mechi ya waheshimiwa wabunge wa Simba na Yanga. Matokeo mmeyaona, sio? Yanga tumefanyaje?
Umeshinda.
Tumeibuka na ushindi.
Kwa mbinde?
Kwa mbinde, kwa penalti.
Kwa hii hata kama ingekuwa, yani sisi sasa hivi tumefika hatua hata kama tukicheza draft la Simba na Yanga lazima tushinde kwa namna yoyote ile. Sisi tunachohitaji tushinde, si imeleweka? Kwa hiyo waheshimiwa hawa wabunge wa upande wetu sisi wa Yanga, manake tuombe sasa wananchi wenzetu watakapokuja sasa huko kwenye maeneo yao, kwenye majimbo yao, hebu wapeni kura, kwa sababu sisi nataka waendelee kuwashughulikia watakapokuwa bungeni kule, wakimaliza shughuli zao wakija uwanjani tuendelee kuwashughulikia.
Ninaomba mfanye haraka wachezaji Simba na Yanga, watatu kwa watatu, wanaume watatu wa Simba, wanaume watatu wa Yanga, wanawake watatu wa Simba na wanawake watatu wa Yanga.
Kwa hiyo wasipowapigia kura manake wataivunja timu yetu, si imeleka?
Na Simba hapa mwanaume mmoja haonekani, na wachezaji wa Yanga ninaomba mje hapa
Kwa ile safu ile tuhakikishe inarudi tena bungeni. Haya, tuje sasa kwenye swala la mchongo, sio kujisajili. Yes, tupo Dodoma, timu nzima ya usajili wa wanachama wetu wa klabu ya Yanga, na Mungu amejalia zoezi limeenda vizuri.
kula chakula. Mashindano ya kula msosi, ninaomba tufanye haraka, na jua limeshaanza kuwa kali hapa.
Hata ukienda kwenye tenti letu pale utaona watu wamehamasika kwa kiasi kikubwa.
Tunaomba watu wote mrudi kwenye jukwaa hapa, tumerundikana, tuache wachezaji wanakula.
Inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wanayanga walikuwa wanahitaji hii huduma iwasogelee karibu zaidi, si imeleka eh?
Tunaomba hapo watu wamejaa, tunaomba pawe wazi.
Na wanafanya hivyo kwa sababu wao wanaiona timu yao jinsi trending yake ilivyo.
Tafadhali wachezaji ambao husike na mchezo wa kula wali, naomba upande kwenye jukwaa au utoke hapa uliposimama.
Timu inafanya vizuri, ipo kwenye michuano ya kimataifa, ipo kwenye ligi na inatarajia kuchukua ubingwa. Kwa wao deni lao kubwa ni kuhakikisha wanaisupport hii timu hasa kwenye eneo hili la kuboresha uchumi ili tuendelee kusajili wachezaji wazuri.
Tuachie waandishi wa habari peke yake. Wewe mtu mwenye askrimu, hebu ondoa hiyo vitu. Ninaomba wale wauzaji wa ice cream pelekeni pembeni kidogo hapo katikati ya jukwaa.
Mnaona wenzetu wachezaji wanaowaleta, sisi tunasajili wachezaji wa mpira wa miguu, wao wanasajili mafungu ya nyanya. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti.
Ninaomba wauzaji wa ice cream mkitaka kusogeze basi yenu pembeni,
Sasa hawa wachezaji ambao sisi tunawasifia leo wanakuja akina Joseph Gwede, manake ili uweze kuwa maintain wachezaji kama hao lazima uwe na uchumi imara, na uchumi huu unatengenezwa na wanachama kwa njia nini? Kwa njia ya kujiandikisha wanachama na kulipa ada yako ya wanachama.
na wale mnaocheza uwanjani, nimeagizwa kwamba wote muweze kutoka uwanjani hapo.
Kwa hiyo zoezi zuri kwa hapa Dodoma, tunafurahi na tunawashukuru sana Dodoma kwa kuweza kujitokeza, lakini tuombe kwamba maeneo mengine tutakwenda, tutazunguka nchi nzima, vijiji, kata, vitongoji kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika.
Wale ambao mnacheza golini, nimeagizwa mtoke hapo golini, uwanja wote uwe tupu. Tunaomba watu wote mwende nje.
Mimi niwaambie, tumeintroduce program inaitwa Chaka tu Chaka, maana yake tunaenda kumfikia mtu yoyote pale alipo.
Nyinyi watoto, naomba mwende kwenye majukwaa.
Zamani ilikuwa mtu anajaribu kutafuta huduma hii, hajui namna atakavyoweza kufanyaje kuipata.
Hapa hakuna mtu atakiwa kusimama hapa. Tuacha mwandishi wa habari peke yake,
Lakini this time ni tofauti, sisi tunawapelekea huduma hii huko.
au kaa mbali kule pembeni, sio hapa.
Lengo ni moja, kuhakikisha timu yetu tunaendelea kuisimamia ili iweze kutupa furaha ambayo hii tunaipata leo hii, si ndio?
Haya, tumearifiwa chakula ambacho kinakwenda kuliwa ni wali maharage.
Yeah.
Sawa, labda kwa tathmini haraka haraka kwenye hizi wiki mbili ambazo umekuwepo hapa Dodoma,
Na vipimo ni sawa sawa kabisa.
Naam.
ni watu wangapi ambao mmekwisha wasajili?
Wameshanawa tayari.
Tulikuja na target ya watu 10,000.
Sasa tuone
Tupate wanachama 10,000 kwa sababu hapa tuna wiki moja tu. Basi ndani ya hii wiki kwa eneo hili lote mkoa wa Dodoma, basi walau wanachama watakaojisajili wapya wawe wasiopungua 10,000.
wanawake wa Simba wawili bado wanasalia hapa. Haya, tunaanza na wanawake
So far Mungu amepambana na sisi, ametushika mkono, tumepambana, tuna watu kama 8,000.
walioko hapa. Naona Simba,
Naamini baada ya event hii kumalizika hapa na ninavyoona pale hali inavyoendelea, maanake kupata watu 2,000 hao sidhani kama itakuwa shida kwa mkoa huu. Tumeuzingatia huu mkoa kwa sababu ndio sehemu au base ya klabu ya Yanga, si ndio? Nyinyi mtakubaliana na mimi kwamba vipi tena?
tunaomba kitu kimoja, naomba kitu
Ndege za mama zinaondoka.
Okay.
tafadhali,
Dodoma ndio base ya Yanga, tawi namba 1 linaloongoza kuwa na wanachama wengi linatokea hapa Dodoma.
naomba kitu kimoja pale. Haya, tunaanza wanawake.
Kwa hiyo sisi tulizingatia huo mwamko, ndio maana tukasema hamasa hii tuanze nayo hapa Dodoma. Na niwaambie tu wana Yanga, hii wakae wakitambua kwamba hii klabu ni ya kwetu sisi sote.
Felisa, Felisa Njau.
Umeelewa? Ile 51% manake ni sisi wanachama ndio tunapaswa tuweke kikubwa zaidi kuliko mtu mwingine yoyote.
Jamani, chakula hapa waliopo ndio hao hao tunaendelea nao. Tunaomba kwenye chakula, tunaanza wanawake.
Ili sasa tunapopata mafanikio kama haya, manake kwamba sisi ndio tunakuwa chanzo namba 1 cha haya mafanikio. Tukimwacha Engineer Hersi apambane peke yake, atafika sehemu na yeye atachoka.
Haya, Simba bado wawili, Yanga moja.
Kwa hiyo sisi hatuna namna, lazima tufanyeje?
Simba wawili, Yanga moja.
Tushiriki kwenye hili zoezi kikamilifu, na huduma tutawaletea popote pale walipo.
Okay, labda kwa wale wanachama ambao walikuwa wamekwisha jisajili lakini hawajapata kadi zao, unawaambia nini?
Msikilizaji,
Kadi sisi tumeshaingia, manake zoezi hili sasa linakwenda kiprofessional zaidi. Ni kweli wakati tunaingia tulikutana na hiyo changamoto, kuna wanachama wetu wengi sana walikwama kupata kadi zao. Sisi cha kwanza tulichokifanya, kama kuna mwanachama ambaye hakuwahi kujiandikisha, manake atakapojiandikisha anapata kadi pale pale, tunamprintia, tunatembea na printer muda wote.
Waheshimiwa wabunge na watumishi, ninaomba wachezaji wa kula msosi timu ya Yanga Wanatakiwa na watu watatu vivyo hivyo kwenye timu ya Simba wanawake watatu, na timu za wanaume ni hivyo hivyo, watatu kwa watatu.
Lakini kwa wale ambao walisajili kwenye mabenki CRDB, NMB, tayari tumekwisha kaa nao, Tumeshajua changamoto ilikuwa wapi na sasa wameshaboresha. Hivi ninavyoongea, ikifika tarehe 1 mwezi wa pili, kila mwana Yanga atakuwa na kadi yake.
Kwa hiyo ninaomba mje haraka sana tumalize mchezo.
Tunataka ifike muda tutakapoanza sasa kutoa zile tunasema kuongeza zile features kwa mwanachama, basi mwanachama awe anafaidika, yani kuwe na utofauti kati ya shabiki na mwanachama, na wataenjoy sana, kwa sababu kuna mambo mengi tunaenda kuyaweka kwenye hiyo kadi. Haitakuwa kadi ya kuweka mfukoni tu, itakuwa kadi au wallet yako utakayotembea nayo na itakusaidia kwenye mambo mbalimbali. Mimi nikawaambia wanachama wenzangu na mashabiki wa Yanga, sikilizeni, kama tunabishana na wenzetu, basi wewe una kadi, una haki ya kubishana, kwa sababu watu watakutambuaje kama wewe ni mwana Yanga? Mwana Yanga tunatambuana kwa kadi, si ndio? Maanake wewe unakuwa sehemu ya kuichangia klabu yako, lakini unakuwa sehemu ya kutambulika na klabu yako. Sasa wewe una kadi, unapata wapi nguvu ya kubishana? Kwa hiyo niwaombe tuna watani zetu, mkibishana na mwana Yanga muulize kwanza ana kadi, kama hana mwelekezeni aje kwangu.
Sasa hiyo uone kwamba itakuwa faida kwenu, watani watakuwa wanawapigia kampeni.
Kivipi? Sasa hiyo kaka, Yanga hii tena kupigwa kampeni na watani. Hivi kumfunga mtu goli 5 si ni kampeni tosha? Mabango yale si ni kampeni tosha? Si hatuhitaji wao watufanyie kampeni aina yote. Ila mimi nawarahisishia wao kwa sababu saizi wao hawana cha kuzungumza. Sisi ndo tuna haki ya kuzungumza kwenye nchi hii mpaka pale Engineer Hersi atakapoamua kukaa pembeni kwenye mpira. Lakini kama yupo na ataendelea kuiongoza Yanga, manake wao wataendelea kusubiri tu, hawatapata kitu. Tunataka tuwashughulikie kwenye kila eneo. Sio imeeleweka hiyo?
Nimekuelewa.
Yaani hata kama ingekuwa kuna timu ya ngumi ya Simba na Yanga, basi na sisi tungeshinda.
Wakati huo ninaomba niwatangazie kwamba wale wote wanaokusanya matokeo ya michezo hii, ninaomba wapeleke kwenye jukwaa linalohusika kupokea matokeo yote.
Kwenye mpira tumeshinda, kwenye kamba tumeshinda. Hapa wabunge wa upande wenzetu hawa hakuna hata mmoja aliondoka na zawadi leo hii. Umeelewa? Ni kwa sababu momentum hii au energy tumeipata baada ya kuona senior team inafanya vizuri, basi kila mtu anakuwa na ile morali ya kutaka kuwa mshindi kwenye kila eneo.
Mchezo wa basketball na volleyball hamjapeleka matokeo mpaka sasa hivi. Wanaokusanya matokeo tafadhali pelekeni sehemu husika. Volleyball na basketball mpeleke matokeo pale.
Lakini yote inatokana na nguvu ya wanachama.
Na wale washindi wote ambao wamejihakikishia kwamba wameshinda, wanasubiri kupewa medali zao, wataketi upande wa kulia kwa jukwaa kuu.
Yaani hilo tusilisahau. Sasa hivi kumeibuka tabia, kuna wanayanga wakiniona tu mimi nimeingia kwenye grupu na chat au na type, wao wanazima data kwa sababu wanajua nitakachowakumbusha kule ni swala la nini, la wanachama.
Vile viti vya kulia kwa jukwaa kuu, viti vya plastiki, ndipo mtakapoketi.
Mwanayanga hata ukizima data isaidii. Hii timu yako huwezi ukaikwepa.
Ninaomba ambao si waandishi wa habari, naomba wapishe kidogo, msiwazibe watu wanaoshuhudia.
Tunataka hawa kina Diarra washacheza AFCON huko, kuna watu washawaona watataka kuwachukua. Sisi ili tuweze kuwadhibiti au tuweze kubaki nao, lazima tuwe na fedha, sababu wao wamekuja kwa ajili ya kutafuta fedha, na fedha hii inapatikana wapi?
Naombeni msogee pembeni. Wapiga picha tu ndio mnaotakiwa kusogelea.
Ni kwa kupitia ada yetu hii.
Sisi tunakushukuru sana Kindoki.
Sawa.
Hii kampeni yenu inaitwaje?
Kampeni yetu mchongo wa
Hii naona
Mwamuzi, referee,
kujisajili.
mchongo wa kujisajili.
Mchongo wa kujisajili, mwanayanga ukijisajili maanake automatically umekuwa umeisaidia klabu yako direct.
umpire uliyechezesha mchezo wa table tennis, ninaomba uje hapa nilipo.
Si imeleweka hiyo?
Mwamuzi ambaye umechezesha
Yeah.
Sawa, ngoja.
mpira.